Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Moja kati ya vitu ambavyo siku ya leo Mzee Abduli baba yake mzazi na Diamond Platnumz ameweza kukifanya, ebana, ameshindwa kabisa kutulia, ameshindwa kabisa kujizuia na ameamua kufika nyumbani kwa Zuchu kwa ajili ya kumsalimia mjukuu wake. Tunakumbuka maneno ya Mzee Abduli baada tu ya Zuchu kujifungua, alifanyiwa interview na moja kati ya mwandishi wa habari na kuulizwa kuhusiana na yeye kwenda kumuona mtoto, na akadai kwamba kwa sasa hivi Diamond Platnumz hampatii thamani ya mzazi kwake. Kwa sasa hivi Diamond anampatia thamani ya baba mlezi, lakini bado sisi Mzee Abduli hatumuoni tena kama baba mlezi kwa sababu ni baba ambaye alikimbia majukumu yake, hajamlea Diamond, lakini tunaweza kusema huyu ni baba mzazi. Baba ni baba tu, haijalishi imekuwaje, haijalishi itakuwaje. Na ukiangalia maneno mengi ambayo Mzee Abduli amekuwa akiyazungumza, amekuwa akidai kwamba hata iweje, hata Diamond akatae kiasi gani, mimi nitaendelea kuwa baba yake mzazi na Mama Dangote ataendelea kuwa mama yake mzazi. Lakini kuna moja ya interview ambayo Mama Dangote aliwahi kuzungumza akasema kwamba yule Mzee Abduli sio baba yake na Diamond, baba yake na Diamond sio hata raia wa Tanzania. Mama Dangote anakuambia ana asili ya huko Kongo huko. Sasa imekuwaje kuwaje kipindi hicho Mama Dangote jamani yupo Tandale alafu amekutana na Mkongo amemzalisha? Bado hatuelewi hiyo scenario imekaaje kaaje. Mama Dangote anazungumza ukweli au aliamua tu kumkataa Mzee Abduli? Sasa Mzee Abduli ameona hata ya nini endelee kukaa kimya na nini endelee kunyamaza. Amefunga safari na kwenda kumuona mjukuu wake wa kike. Na tunakumbuka pia mtoto ambaye Mzee Abduli aliwahi kumsalimia kipindi akiwa mdogo ni mtoto wa Hamisa Mobetto, Dylan. Baada tu ya Mzee Abduli kuona yule mtoto ananyanyapaliwa na familia ya Diamond, wakina Mama Dangote wamemkataa, wamesema kwamba sio damu yao. Mzee Abduli alifunga safari na kwenda kwa Hamisa Mobetto na kumwangalia yule mtoto. Baadaye akarudi katika interview akasema yule mtoto ni damu yao na ni mtoto wao kabisa. Lakini Diamond na mama yake walikataa. Na awamu hii kipindi hiki ameamua kufika kwa Zuchu baada tu ya Zuchu kuruhusiwa, na akaona Zuchu sasa hivi yuko nyumbani kwake, na pale nyumbani kwa Zuchu bahati nzuri Zuchu anaishi peke yake na familia yake. Pale haishi Diamond. Yani Zuchu na Diamond wanaishi tofauti tofauti. Diamond mara nyingi sana anapenda kushinda kule kwa mama yake Mama Dangote, na akija huku kwa Zuchu labda ni mara moja moja sana, kwa sababu yeye ni mume wake. Sasa Mzee Abduli akaona ya nini niendelee kukaa kimya, akaenda kumsalimia Zuchu. Na ukiangalia hizo picha hapo zinaonyesha wazi Mzee Abduli amembeba mtoto wa Zuchu, anamwangalia, anamfurahia na ameona kabisa hiyo ni damu yetu. Lakini huyu mzee ukimwangalia muda mwingine anatia huruma sana. Ameshajipendekeza sana kwa Diamond, ameshajisogeza sana na familia ya Diamond, lakini bado hawamthamini, hawamuoni, wamempotezea kama vile hawamfahamu kabisa. Lakini ukweli utaendelea kubaki ukweli kwamba huyu ni baba yake mzazi na Diamond, na Diamond anatakiwa kumthamini hata kama alikosea nyuma. Mzazi unaambiwa akosei, anatakiwa kuendelea kumtunza na kumthamini. Sasa ukiangalia Mzee Abduli hata nguo za kuvaa zenyewe unakuta nguo zake zimechakaa. Queen Darling ndo anapambana na baba yake, lakini Diamond hajigusi wala hajitingishi kwa baba yake mzazi. Tuachie maoni yako, lakini pia usahau kusubscribe, kulike na turn on notification bell.